Ni mtoko maalum kwa wana Kigoma ambao ni mwanzo wa reli na sio mwisho wa reli kama watu walivyozoea, kwa kwenda kumsikiliza tarehe 14 mwaka huu mwezi huu, na sisi tumekusudia kuujaza uwanja huu mpaka uwanja huu ufurike kabisa. Haiboi, haipoi, haipoi kabisa.
Mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM anatarajiwa kufika hapa mkoani Kigoma katika ziara zake za kuomba kura kwa Watanzania na kumwaga sera zake, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa urais katika tiketi ya Chama cha Mapinduzi anatarajiwa kufika hapa mkoani Kigoma tarehe 14 kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi na kuomba kura kwa Watanzania katika viwanja vya Katosho hapa mkoani Kigoma, manispaa ya Kigoma Ujiji. Lakini tumezungumza na mkuu wa wilaya ya Kigoma Daktari Rashidi Chuachua, amezungumza juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kubwa zaidi akiwaomba Watanzania, wananchi wakazi wa mkoa wa Kigoma kujitokeza kwa wingi katika viwanja vya Katosho kumsikiliza mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kuzungumza na wana Kigoma, na sisi wana Kigoma tumekusudia kuifanya Kigoma ilipuke, Kigoma ilipuke kwa shangwe, furaha, nderemo, vifijo na vigelegele kwenye kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tumejiandaa wilaya ya Kigoma kuhakikisha kwamba kwanza dunia inatakiwa istuke na ione namna wana Kigoma tulivyojipanga kumpokea Mheshimiwa Rais. Tumekusudia kufanya miujiza, tuwe wa kwanza katika mkutano huu kwa kujaza watu wengi kupita kiasi. Wana Kigoma tunayo kila sababu ya kufanya hivyo kwa sababu sisi tuna upendo na Mheshimiwa Rais kwa namna ya kipekee. Upendo alioonyesha Mheshimiwa Rais kwetu kwa miradi mikubwa ya maendeleo katika kipindi chake cha serikali ya awamu ya sita, sisi tunaweza tukaulipa upendo huo kwa kwenda kumsikiliza tarehe 14 mwaka huu mwezi huu, kwa maana ya kesho kutwa siku ya Jumapili, atapokuja kufanya mkutano mkubwa kabisa utakaofanyika hapa na kwenye viwanja vya bandari kavu ya Katosho. Uwanja huu ni uwanja mkubwa sana ambao hauna mwanzo wala mwisho, na sisi tumekusudia kuujaza uwanja huu mpaka uwanja huu ufurike kabisa. Na kwa maana hiyo basi tunawaomba wananchi wote muhudhurie kwenye mkutano huu mkubwa ambao utafanyika kwenye eneo hili la bandari kavu ya Katosho. Kabla ya mkutano huu wa tarehe 14 yapo maandalizi ambayo tumeyaita kwa jina la maandalizi ya upendo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, kesho tunawakaribisha jogging clubs zote za hapa Kigoma. Tunakutana station ambapo ndio mwanzo wa reli ya kati. Tunakutana hapo na tutafanya jogging kuanzia saa 1 asubuhi kuelekea eneo la mkutano atakaofanya Mheshimiwa Rais. Lakini tarehe 14 asubuhi tutafanya matembezi ya upendo kwa Mheshimiwa Rais. Hapo tumealika makundi mbalimbali. Hapo kuna bodaboda, kuna wajasiriamali mbalimbali, lakini kuna makundi kadhaa kama vile machinga, vijana wetu wa machinga watakuwepo, tutakuwa na vijana wa jogging, tutakuwa na vijana wanajiita sisi na Tanzania, sisi na Samia na kadhalika, wanawake na Samia. Makundi mengi tumeyaalika siku ya tarehe 14 asubuhi, na tutaanza saa 1 kamili. Tutafoleni hapa kwenye eneo letu la station ambao ni mwanzo wa reli na sio mwisho wa reli kama watu walivyozoea, kuelekea kwenye roundabout ya samaki, alafu tutateremka mpaka kwenye eneo ambalo Mheshimiwa Rais atafanya mkutano wa hadhara. Huu ni mtoko maalum kwa wana Kigoma. Nafahamu mikutano na Mheshimiwa Rais haiboi, haipoi, haipoi kabisa. Wasanii wote wakubwa watakuwepo, kundi kubwa la wasanii litakuwepo, na kwa maana hiyo ni mtoko maalum kwa wana Kigoma, lakini ni mtoko wa kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Anakuja kutuambia amepanga kutufanyia nini Kigoma. Ninyi mnafahamu juhudi zake katika serikali yake ya awamu ya sita za kuifungua Kigoma iwe kitovu cha kiuchumi na kitovu cha biashara.
Mkutano huo pamoja na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali, pamoja na kuhudhuriwa na wananchi, pamoja na wanachama, lakini tunatarajia kumpokea na kuwa Na mgeni wetu rasmi ambaye ni mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatarajia kumpokea tarehe 13 katika mkoa wetu wa Kigoma. Atafanya mikutano katika wilaya zingine, lakini tarehe 14 atafanya mkutano mkubwa hapa katika wilaya ya Kigoma mjini. Hivyo natumia fursa hii kuwaomba wananchi, kuwaomba wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tujitokeze kwa wingi, tuonyeshe furaha yetu kwa mama yetu kipenzi, rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mkoa wa Kigoma ni kati ya mikoa ambayo katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tumefaidika sana.
Mimi naitwa Ali Dreams TZA na hii ni Ayo TV kutokea mkoa wa Kigoma.